Uwepo wa wabunge wanawake katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limesaidia kusimamia na kutetea haki ya mtoto wa kike. Taarifa yake Zakia Nanga inafafanua zaidi.
Hayo yamesemwa na mbunge wa Iringa Mheshimiwa Rita Kabati wakati akizungumza na Tabibu TV kuwa wanapokuwa bungeni, wabunge wote wanawake wanaungana na kuwa kitu kimoja bila kujali itikadi za chama katika kumsaidia mtoto wa kike.
Bila kujali itikadi zetu. Kwa hiyo inapokuja swala la maslahi kwa wanawake, huwa tunasimama wote kama wanawake kuhakikisha kwamba tunatetea haki zote za wanawake. Ndio maana hata pedi hizi za kuondoa kodi tumelisimamia wote kwa pamoja, na tulikuwa tunataka sisi ikiwezekana watoto wagawiwe bure, kwa sababu kumekuwa kuna tatizo sana kwa watoto wetu hasa wa kike. Kuna watu hawana uwezo hata kununua pedi, kwa hiyo inamlazima aidha atumie matambara machafu ambayo saa nyingine wanapata magonjwa. Tunaanza tena kampeni hiyo mwezi wa 8, tutakuja hapa Dar es Salaam, tutafanya maonyesho kama mawili au matatu ili tuendelee kukusanya zile pesa ili lengo letu litumie kuhakikisha kwamba tunatenda haki kwa watoto wa kike.
Aidha, mbunge huyo wa Iringa Mheshimiwa Rita Kabati amesema bunge lina chama cha wanawake na chama hicho wanaendesha kampeni ya kujenga vyoo vya kutumia mtoto wa kike pindi wapo kwenye hedhi na walemavu katika kila halmashauri Tanzania nzima.
Unapofika mwisho wa mwezi wakiwa na hedhi zao wanashindwa kwenda shule kwa sababu kwanza kabisa hali ya vyoo ni mbaya sana kwenye shule zetu kuanzia za msingi mpaka za sekondari. Kwa hiyo unaona mtoto anashindwa kwenda shule kwa sababu hana sehemu inayomfanya abadilishe pedi yake au taulo ile ya kike tunaziita kwa Kiswahili. Kwa hiyo mtoto mmoja tumefanya utafiti anaweza siku 8 asihudhurie shule. Sasa unaona siku 8 kila mwezi ahudhurii shule. Kwa mwaka unaona siku nyingi sana ahudhurii shule. Kwa hiyo inamfanya mtoto ufaulu wake unapungua. Kwa hiyo tumeona ili kumtendea haki mtoto wa kike na mtoto mwenye ulemavu, sisi kama kina mama, maanake unasema kina mama siku zote ndio ambao tunaguswa na masuala kama hayo, basi tuhamasishe jamii ili tuweze kujenga vyoo vya mfano, ili halmashauri zetu zinapojenga basi hivi vyoo au kukarabati vione vyoo ambavyo sisi tunataka viwepo katika mashule yetu ya msingi na ya sekondari.
Hata hivyo, Mheshimiwa Rita Kabati amesifu kitendo cha wazazi kuelimika na kuanza kutoa elimu ya kujitambua kwa watoto wa kike. Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.